Mtoro TV.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Rawahu Muslim. Hadithi hii ni hadithi nyingine inayopokewa na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yaqulu, akisema katika dua zake, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ewe Mola wangu wa haki, aslih li dini, niwafikishe mimi kusimama imara katika dini yangu. Aslih li dini, ewe Mwenyezi Mungu niwafikishe mimi kusimama imara katika kutekeleza maagizo ya dini yangu, kuishi kwa mujibu wa adabu za dini yangu. Alladhi huwa ismatu amri, dini yangu ambayo ismatu amri ndiyo hifadhi ya jambo langu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitaka mimi nishikamane na dini yangu, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna haki ya kumuomba aslih li fi dini, kwamba Mwenyezi Mungu niwekee sawa, niwafikishe mimi kusimama katika hii dini yangu sawa sawa. Alladhi huwa ismatu amri, ambayo yenyewe ndiyo jambo ambalo nimetakiwa mimi kushikamana nalo, ndiyo shikamano la jambo langu katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ametuleta katika huu ulimwengu, akatuwekea njia, akatubainishia halali, akatubainishia na haramu, akatuwekea anayoyapenda na asiyoyapenda, akaturaghibisha na kutuhamasisha tushikamane na haya anayoyapenda, akatutajia faida za dunia yetu na akhera yetu tukiyafanya yale anayoyapenda, lakini pia akatutajia mabaya asiyoyapenda, kisha akatukanya nayo na akatuambia shikamaneni na kitabu hiki, wa'tasimu bihablillahi jamia. Mfumo mzima wa maisha yako uwe unaendana na miongozo ya kitabu hiki cha Qur'an. Sasa kuweza kushikamana na hiki kitabu kwanza kunahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa? Sasa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana kwa kumuomba yeye mwenyewe. Sawa? Sababu changamoto zinazotuzunguka ni nyingi sana. Sheitani ambaye haachi kuwa pembeni yetu kwa kila sekunde ambayo tunaipitia katika haya maisha, hamna wakati amesahau majukumu yake. Sheitani hakuna. Lakini sisi pia nguvu na uwezo wa kukabiliana na sheitani hatuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuagiza na kutukumbusha kwenye Qur'ani Kwamba mnapokutana na changamoto na vishindo vya sheitani, imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah, ukigongwa na sheitani, sheitani akikuzungukia, akikunyemelea sheitani, basi fasta'idh billah, wewe taka hifadhi kwa Mungu, taka ulinzi wa Mungu. Maana yake ubavu wa kupambana naye wewe huna. Sawa sawa, eh? Sasa katika njia za kumuomba Mwenyezi Mungu hifadhi ni pamoja na kuomba dua. Aina ya dua ambazo unatakiwa uzisome ni pamoja na dua hii ambayo anatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiishi kuisoma. Allahumma aslih li dini, e Mwenyezi Mungu niwafikishe mimi katika kuifuata dini yangu, kushikamana na mafundisho ya dini yangu, alladhi huwa ismatu amri, dini ambayo hilo ndiyo kumbato la jambo langu. Kitu ambacho natakiwa nikikumbatie ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, na ewe Mola wangu wa haki, aslih li dunyaya, niwafikishe mimi katika hii dunia yangu, allati fiha maashi, ambayo ndani yake ndiyo maisha yangu. Mimi naishi katika huu ulimwengu, lakini ulimwengu umenizunguka na mambo mengi sana. Ulimwengu umenizunguka changamoto za kimaisha, fitna za wanawake sawa sawa, eh? Lakini pia fitna za kipato, za mali, fitna ya mali kuwa nayo na fitna ya mali kuikosa, zote ni fitna nzito katika maisha yetu. Ukiwa huna hela, huna mali, unasafa vibaya sana katika huu ulimwengu. Njia nyingi zinazokuzunguka kupata hizo fedha, zile rahisi ni zile za haramu. Kuna kubeti, sawa eh? Kuna kutoa, kupokea rushwa, kuna kudhulumu watu, kuna kutapeli. Hizo ni njia rahisi sana za kupata fedha, lakini zile njia za halali zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ni changamoto. Njia ya kunusurika na hii changamoto ni kumkabili Mwenyezi Mungu na kumwomba, Allahumma aslih li dunyaya allati fiha maashi, e Mwenyezi Mungu niwafikishe, nitengenezee hii dunia yangu ambayo mimi ndiyo ndani yake ninaishi. Sawa sawa. Usitafute shortcut katika kupata. Ukitaka kupata kwa njia ya mkato, mara nyingi utapata matatizo. Njia nzuri ya kipato ni ile ya kuzunguka, ya kuhangaika. Ishi kama tunavyoishi sisi wengine, siku nne uko mjini, siku nne uko polini, unakimbizana na nyani. Mwezi huu uko Iringa, mwezi huu uko Tanga, mwezi huu uko Lugoba. Ishi hivyo. Ukitaka shortcut katika kupata, utakuwa tapeli, utabeba madawa ya kulevya, utakuwa mwizi, utabeti, utafanya kila kitu cha kijinga jinga. Ukiiba ukiwa kazini utafukuzwa, ndo utakuwa huna kazi kabisa, maisha yatakuwa magumu zaidi. Tumeelewana mashekhe? Kwa hiyo aslih li fi dunyaya allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi, na e Mwenyezi Mungu niwafikishe mimi katika akhira yangu, allati fiha maadi, akhira ambayo itakuwa ndiyo marejeo yangu. Kipindi kifupi ninachoishi katika huu ulimwengu, siku 21,000 au siku 25,000 ndio ukiishi sana. Siku 21,000 maana yake ni miaka 60.
Siku 25,000 manake ni miaka 70. Ndio alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu yanaduru hapo, yanaenda miaka 60 na 70. Kwa hiyo ni siku 21,000 tu au siku 25,000. Sawa. Ukizidi hapo ni bahati, na ukibahatika hapo jua wakati wowote mgeni atafika na wewe utakuwa si katika waliopo katika orodha ya wanaoishi katika ulimwengu. Kwa hiyo dua, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aslih li akhirati, ewe Mwenyezi Mungu nitengenezee mimi akhira yangu. Na kutengenezewa akhira yako ni pamoja na jitihada unayoifanya katika kipato unachokitafuta na matumizi yake. Yani tafuta cha halali, lakini pia kitumie kwa njia ya halali. Unaweza ukatafuta cha halali ukakitumia katika njia ya haramu, huwezi kuwa na akhira salama. Unaweza ukakitafuta cha haramu ukakitumia katika njia ya halali, hakikusaidii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kullu nabtin kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila unyama, kila ngozi nabata min suhtin, iliyokuwa kutokana na chakula cha haramu, fannaru aula bihi, ngozi hiyo ni bora zaidi, sehemu yake zaidi ya kufikia ni katika moto, haiwezi kwenda peponi. Umemlisha mtoto wako fedha za kubeti, wewe mwenyewe unavaa nguo ya kubeti, sawa sawa, eh? Unaishi kwa maisha ya kubeti, au una chakula cha haramu, kiwe ni cha dhulma, kiwe ni cha rushwa, kiwe ni cha kamari, ili mradi au umeuza pombe au umefanya kitu chochote kile cha haramu, mtoto wako akawa anakuwa, mwili wake unakuwa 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 kwa vitu vya haramu, wewe mwenyewe unanenepa tu, tumbo linakuwa hilo kwa njia ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annaru aula bih, mtu huyo moto ni bora zaidi kwake kuliko ni kitu chochote, utaingia motoni. Swali, funga, toa sadaka, mahala pako ni motoni. A'adhana Allahu wa iyyakum. Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala ayusliha laka akhirataka allati fiha ma'adak, muombe akutengenezee akhira yako ambayo itakuwa ndio marejeo yako siku ya Kiyama. Itengeneze, pata chakula cha halali. Ukila chakula cha halali, hata moyo ule wa kufanya ibada kwako unakuwa mwepesi zaidi zaidi. Na hilo liko wazi sana, liko wazi kabisa. Tazama wanaofanya biashara za haramu wote wote wanakosa ujasiri wa kwenda kufanya ibada za sala na ibada zingine, wanakosa kabisa ujasiri, na nafsi zao zenyewe zinawaambia unaenda kufanya nini? Sawa sawa.
Hii ni Mtoro TV.